Sema siku hii inastahili kuwa ya kitaifa, unakubaliana? Uimarishaji mkuu wa usalama vikiwemo vizuizi vya barabarani jijini Nairobi na maeneo mengine humu nchini ulishuhudiwa leo Jumatatu na umezua ukosoaji mkubwa kuhusu kile kinachodaiwa kuwa ukiukwaji wa uhuru wa katiba wakati wa maadhimisho ya Saba Saba ya mwaka huu 2026. Viongozi wa upinzani na asasi za kiraia wamesisitiza kuwa vikwazo hivyo vimewazuia wananchi wengi kuendelea na shughuli zao za kila siku na kulemaza haki ya kikatiba ya kuandamana kwa amani. Akizungumza katika uzinduzi wa afisi ya chama cha People's Liberation Party PLP katika kaunti ya Kisii, kiongozi wa chama hicho Martha Karua amesema kuwa maadhimisho ya Saba Saba yanapaswa kufanyika kwa amani ili kueneza na kuenzi kujitolea katika harakati za kupigania demokrasia ya vyama vingi humu nchini.
We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom.
Wananchi wako na haki zao, wako na freedom zao, wako na uhuru zao ambao ni kwa sababu ya wengine ambao walitokezea. So leo tuko hapa kuwakumbuka na kuendelea kutekeleza katiba yetu.
Kenyans in different parts of this country have witnessed disturbing incidents of excessive use of force against peaceful protesters, arbitrary arrests, enforced disappearances, injuries, and loss of life. These incidents undermine the Constitution, erode public trust in institutions, and loss of life.
Tuko hapa solidarity na nyinyi media muwe solidarity. Mimi nimewapenda sana. I was supposed to be in Nairobi na kina Orengo. Kenya the fighter wa multiparty wamebaki watu karibu watatu tu. Mimi, James Bob Aggrey Orengo na Profesa Anyang' Nyong'o. Waliobaki ni marehemu, Mungu awarahamu.